Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto ameshikilia kuwa ipo haja ya kulinda haki za watoto, akishikilia kuwa ni jukumu la kila mmoja kuwalinda watoto na kuhakikisha kuwa wakati wanapokumbwa na changamoto wanapata msaada unaohitajika. Aidha, ameshikilia kuwa serikali ya kitaifa na za kaunti zinahitaji kuwekeza miundombinu ya kuwasaidia. Alizungumza hayo katika hafla ya kuwawezesha kina mama katika kaunti ya Homa Bay. Mary Kyalo anaarifu.
Mama wa Taifa ameshikilia kuwa ni jukumu la jamii kwa ujumla kuwalinda watoto haswa wa kike kutokana na mila potovu na maovu ambayo mtoto wa kike anakumbana nayo wakati anapokuwa.
So let us stop talking at our children. Let us start listening to them. Let us stop simply warning them. Let us walk with them. And let us walk with them until they reach their dreams. This is why the fight against the triple threat, HIV, adolescent pregnancy, and sexual and gender-based violence, must be treated with the urgency it deserves.
Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay wakati wa hafla ya kuwalea na kuwawezesha wanawake, ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuwekeza miundombinu na hata sera za kuhakikisha kuwa kila mtoto anasalia shuleni na pia kupata msaada unaohitajika wakati anakumbwa na mambo magumu.
And to our national and county governments, development partners and private sector, let us put resources behind our promises. Let us make youth-friendly services accessible. Let us keep our children in school. Let us strengthen protection systems. And let us ensure that no child is left without somewhere safe to return.
Gavana wa kaunti ya Homa Bay kwa upande wake Gladys Wanga amepigia upato serikali ya kaunti ya Homa Bay kwa juhudi ambazo wamewekeza katika kupunguza idadi ya mimba za mapema, akisema kuwa nambari hizo zimepungua kwa kiasi kikubwa, ila juhudi zitazidi kuwekezwa ili kukomesha mimba hizo kabisa.
And therefore, it is a very, very heavy burden. But the picture is not gloomy like that, because a lot of effort that you have made, that these stakeholders have made, that we have made as a county government are actually bearing fruit. I was just looking at the numbers that we had in 2022. When we came, there were 14,000 teenage pregnancies here every year. Right now, we are at 7,000. We have cut it by half. It is still not what we want, but it means there is progress.
Katibu wa masuala ya watoto Karen Ang'eng'o akiweka wazi kuwa ipo haja ya kufanya mazungumzo na watoto waliobalehe ili kutoa nasaha ya kuwasaidia maishani.
We are also going to work closely with those who have established the safe places to ensure we have community dialogue with these young adolescents on skills that will empower them to ensure their life, they get back their life.
We are not saying that we want to encourage teenage pregnancy, but we also know, as has been mentioned here by our young ones, that occasionally these teenagers who get pregnant, they get stigmatized. Some of them have to get out of their home. Some of them have to live in very difficult conditions. That is why, through your support and His Excellency the President, the Social Health Authority has allocated 1 billion Kenya shillings just to support teenage mothers.
Mary Kyalo, Undugu TV.